Ambao muasisi wake yule aliyeiumba dunia na vilivyomo. Kila mmoja alimtengenezea taratibu zake kwa mujibu wa walivyo. Wanyama wana taratibu zao, wanadamu wana taratibu zao. Mara nyingi hupenda kunukulu maneno ya watu wa somo la akida. Maneno haya nayapenda sana. Kullu masnu'in suni'a liyasira ala muradi sani'ihi wa kullu makhluqin khuliqa liyasira ala muradi khaliqihi. Unachokiona kimetengenezwa, amini kilitengenezwa ili kitumike katika malengo ya yule fundi aliyetengeneza hicho. Sambamba na hilo, kila aliyeumbwa ameumbwa ili aishi katika mifumo ya yule aliyemuumba. Hii maiki aliyeitengeneza kaitengeneza kwa lengo hili. Ikitokea kwa uhodari wako ukaamua hii maiki iwe kijiko, utakuwa umefanya balaa kubwa. Sasa unatilia mchuzi kwa kutumia hii, umechota. Na ndivyo aliyetengeneza kofia, lengo ivaliwe huku. Sasa wewe ukitengeneza ukaamua ile kofia uifanye kuwa soksi, haikubaliki. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Sijaelewa. Na sisi tumekuja katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Tarudi samahani. Mara nyingi wanasema usikubali kufa kibwege. Usikubali kufa kibwege, pambana. Yaani umekosa vyote siku ya Kiyama kwenye kikapu chako, vitu vitano visikosekane. Wakikagua wakichungulia swala hilo afadhali. Yaani ukikubali kufa kibwege unakwenda siku ya Kiyama hata swala una. Haya kweli kweli. Sisi tukiomba dua huku tuna beti. Isikosekane swala. Lakini pia jambo la pili, usikubali ikosekane swala ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Kapu lako likichunguliwa zionekane swala za Mtume timu zimejazana. Jambo la tatu, usikubali siku ya Kiyama panachunguliwa hakuna askari. Istighfari hivi chungulia imo vipi kwa tahalili zimo la ilaha illallah, takbiri zimo alisemaga semaga, tasbihi anasemaga imo. Yani hizi adhkari zisikosekane kwenye kapu lako.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Ile kuwa mtu umejikwaa, limetokea tatizo na mtaja shangazi mama, ile tubadilike, utakufa kibwege. Lakini usikubali siku ya Kiyama sadaka hamna. Unakufaje kwenye kikapu chako hamna sadaka? Wewe hujatoa sadaka, wewe kila siku kazi yako kupokea tu, utakufa kibwege. Sadaka na wewe iwepo, toa na wewe. Sheikh Othman bin Khamis au mashehe waruhusiki, hakuna vitu maalum. Lakini usikubali unakufa walau la tano wewe hakuna birrul walidaini, yaani hujawahi kumfanyia mema babako wala mamako. Hapo wenyewe wanasemaga katika walidaini wa inala, wanaingia na mababu wale wawili na mabibi wawili. Tena ipatikane dabo kwenye uhai, ukiwakosa kwenye nini kufa kwao, ili kuwaombea. Haya mambo matano muhimu. Sasa tukipata ofa kama hii, tunaposema tumekuja katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, changamke kumswalia Mtume, yaani mwili wako ujisikie raha. Abdullah ibn Umar imekuja katika Sahih Muslim anasema du'a al-abdi al-mu'min mu'allaqun baina as-samai wal-ard wa la yunfa'u illa bis-salati ala an-nabi. Yani mpaka dua yako inapachikwa tu hapo, haiendi kule mpaka umswalie Mtume. Sasa kwaje mvivu? Au tuseme Kagere, Watajia Kagera na Mahere watu wote wanajua nazungumza nini. Labda Sheikh Kubwa peke yake ambaye ndio. Maanisha mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekuja katika kumswalia Mtume, kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, kumtangaza Mtume, maana yake ni kuyatangaza maisha yake. Safiur Rahman Mubarakpuri kwa mwenye kitabu kile Ar-Rahiq Maktum na ile Rawdatul Anwar aliandika katika Ar-Rahiq pale akieleza sira ibara الرسالة التي حملها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المجتمع البشري، lengo yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi wahda. Kwa hiyo tunapokaa katika darasa maanake tunasoma maulidi. Amini hilo. Hii darasa tuko katika nini hapa? Kwa sababu tunamsoma huyo maulidi mwenyewe. Kwani anataka nini? Kaja kufanya nini? Katika jumla ya mafundisho ya Bwana Mkubwa Mtume Muhammad lipo somo la riba kakabidhiwa na Allah. Mimi sijui hii riba ndio nini na hukumu yake ni ipi, Mtume kaifundishaje? Meza hii ndio itakayotufundisha. Sasa tunaweza tukajifundisha kwa hivi viumbe tunavyofuga, sio kwa sababu wewe ndio mfugaji usijifundishe, japokuwa vingine hatufugi, tunakaa navyo, lakini kimazoea tunafuga. Anasemaga hata yule kuku wa kienyeji mara nyingi wakufugi tunakaa nao tu, sababu asubuhi wewe viwanja na yeye viwanja. Kwa kienyeji tunakaa nao hatufugi. Hakuna mtu anayejua jogoo wake kala nini kanywa nini, tunakaa wote ndani. Sasa kuna kuku na bata. Kuku akitembea watoto wake ataenda kutafuta mbele, akishapita hivi wapo kuku kashapitia, lakini bata watoto wanakuwa mbele, anaangalia. Sasa tunakwenda kama bata. Rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid Ibn Sheikh Muhammad Abi Bakr Burhan, sikusudi ukanielewa na kufanya mgambo chambo, au wewe unakuja kufagia uwanja, na hilo usiseme ufagie uwanja, unakuja kusema dini inasemaje kuhusu riba. Ombi langu, riba ni nini? A. B. Hivi riba yagawanyika? Na kama yagawanyika katika vipengele vingapi? Ipi na ipi na ipi na ipi? Khalas, utakaa chini, utakunywa maji, utasubiri kwa mwingine nitakalokutafutia. Wa marhaba. Dakika zangu naomba kwenye kiti chetu pale Manasa, dakika zangu zisifike, kaa chini shehe, ili nikufaidi, usisimame. Dakika zangu zisizidi 15, lakini zisiwe chini ya 10. Ikiwa chini ya 10 na wasiwasi utalipua, ila zisivuke 15. Allah akubariki wewe pamoja na sisi Waislamu. Na waombeni aliyejisahau atie nia, tupo katika ibada. Aliyejisahau, alfarqu ma baina al-adati wal ibada an-nia. Aliyesahau atie nia, tupo katika ibada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalan, ana baina ash-shuhuri al-khutaba kabla al-labun. وابن اللبون إذا ما لز في قرن لم يستطع صولة البذع القناعيس. وابن اللبون لا ضرع يحلب ولا ظهر يكر. Ndio mie leo nimesombwa na wanahitaji watu wa baharini, wimbi linalotembea wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa wimbi hilo huwa halikosi wale samaki wadogo wadogo kwa ajili ya kula vile watakavyoviacha wale mapapa wakubwa wakubwa. Sasa mimi ndio kile kisamaki ambayo nafuatafuata wale mapapa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat wa Azka salawatillahi wa taslimatihi ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa hujjatillahi ala al-khalqi ajma'in nabiy ar-rahma wa imam al-huda alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa min ajabin anni ahinu ilayhim wa as'alu anhum man laqitu wa hum ma'i wa tatlubuhum 'ayni wa hum fi sawadiha wa yashtaquhum qalbi wa hum baina adru'i. Hadirin, tupo katika mawanja ya kidini, mawanja ambayo kinachosemwa kinakuwa ni mashiko kwa yule ambaye kwa sasa ndio anaanza kukisikia, na pia kinachosemwa kinakuwa ni ukumbusho kwa yule ambaye tayari ameshakisikia. Balaa kubwa tulionalo zama zetu ni kwamba wanaosikiliza wako namna mbili. Kuna wanaochukua wakatumie na kuna wanaochukua ili warudishe. Na waomba ndugu zangu, mchukue mkatumie, msichukue ili mturudishie. Kinachotarajiwa kurudishwa baada ya kuchukua mwenye kuchukua ni swali litakalokufahamisha wewe umeelewa zaidi au haujaelewa, na maswali wenyewe wako wa kuwauliza. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye ni mwakilishi, ambaye yeye ni kiumbe bora, ambaye yeye kwetu ni mwalimu, imekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kama si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kutuweka sawa katika maisha tunayoishi. Kuna mambo katika maisha ni mfumo wetu, lakini kuna mambo katika maisha ni mfumo aliyotufanya tuwe tuko hai sasa hivi. Na mfumo wa ambao wametufanya tuwe hapa sasa hivi katika Uislamu wetu ndio mfumo wenye heri na sisi zaidi kuliko ule mfumo ambao tunajiwekea wenyewe. Mara nyingi sisi tunapenda kujiwekea mifumo yenye maslahi na sisi, hata kama mifumo tuliowekewa ina maslahi zaidi na sisi. Kumbe yale tunayoona yana maslahi na sisi ndiyo yenye madhara zaidi na sisi. Mojawapo katika yenye madhara ambayo tumejiwekea ni kawaida, bila ya kuchunga kwamba kawaida hiyo ni yenye kudhuru, madhara ambayo yanapatikana duniani na madhara ambayo yanapatikana akhera. Nalo hilo ni riba. Riba, kabla sijaelezea kilugha na kiistilahi, nitapenda kuelezea kwa nini imekatazwa. Tutakapoeleza riba ni nini kabla ya kueleza kwa nini imekatazwa, inawezekana baadhi yetu tukaondoka na faida kwa kujua kumbe riba ni hiki sio hiki. Lakini ukieleza madhumuni ya kukatazwa na uharibifu wake, inawezekana baadhi yetu tukaondoka kwamba naacha riba kwa sababu yale madhara, si kwa ajili ya kuwa nimejua riba ni nini. Na nitapenda katika maelezo yangu au majibu yangu ya maswali mawili niliyoulizwa nitumie sana lugha ya Kiswahili kama nilivyoanza kuitumia, kwa sababu tu tulokusanyika ni Waswahili, na bahati nzuri nidhamu sana inaninyima uhuru wa kuangalia wale walio mbele yangu, lakini lao ingekuwa tuko wenyewe huko, basi alhamdulillah mambo ingekuwa zaidi. Madhara ya riba, dhara la kwanza ni kwa sababu tumekatazwa na Mungu aliyetuumba.
ametukataza riba, riba ambayo madhara yake ni ya hapa duniani na ya kesho akhera. Tukianza na madhara ya duniani ya riba, kwanza riba inaambukiza dhulma. Riba inaambukiza kudhulumu, na kudhulumu ni moja kati ya mambo yaliyokatazwa na aliyetuumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, madhara ya riba yanadhuru mfumo wa kiakili. Riba madhara yake ya hapa duniani yanadhuru mfumo wa kiakili. Utakapozoea chumo lako lipo kwenye riba, mfumo wa kiakili hautotafuta chumo lisilokuwa la kiriba. Hayo ni madhara ya pili ya riba. Madhara ya tatu ya riba, riba inakufanya usiamiliane na watu vizuri. Yule ambaye ulimwambia kwamba shika nyumba yangu hii, nina shida ya milioni 10, nyumba yenye thamani ya milioni 50, akakupa milioni 10, lakini baadaye unatakiwa urudishe milioni 70 au milioni 20. Hii inaambukiza kutoamiliana vizuri, kwa sababu ile wataawanu ala albirri wattaqwa haipo tena. Kusaidiana juu ya kutendeana wema, wema ambao tunasaidiana katika hawaij, istainu ala injai hawaij bilkitman, kule kukidhiana haja tena hakupo katika namna nzuri, kupo katika namna ya kupokonyana vitu kwa njia ya ulazima. Hapa hapatakuwa na muamala mzuri wa kheri katika maisha yako. Kwa hiyo haya, ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba ni madhara ya duniani yanayotuharibia mfumo wa maisha, lakini madhara ya kiakhira ni kupigana vita na aliyekuumba, ni kumtangazia vita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ya riba. Na hakika ni kwamba wengi waliofanya miamala ya riba au biashara za riba au chochote ambacho ndani yake kuna kanuni ya riba, basi vita vyao na Mungu vimeanzia hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Enyi ambao wameamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu kupo katika kila lililoamrishwa na kila lililokatazwa. Lililoamrishwa kufanywa na lililokatazwa kukatazika nalo. Hapo pana kitu kinaitwa takwa. Hata usiposwali sana, kwa maana usiposwali zile swala za sunna, hakutokuwa na nisba ya kuambiwa wewe ni mcha Mungu kama huachi. Uweza ukaambiwa ni abid lakini si takii. Lakini ukiwa takii utakuwa ni abid, kwa sababu unafanya kila kilichoamrishwa na unaacha kila kilichokatazwa. Kwa hiyo moja ya ucha Mungu ni kuacha riba. Tukiwa sisi ni waumini, tuiache riba, na kama hatutoiacha riba, Basi fa'dhanu biharbi min Allahi wa rasulihi. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia, jueni kwamba mumetangaza vita vya Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Moja katika vita tulivyovitangaza ni kule kuwa wewe umechukua riba na sasa nyumba yako yapigwa mnada. Hujui, lakini hivi ni vita vya Mungu. Na vita vya Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi ya vita vyovyote unavyovijua wewe hapa duniani. Vinadhuru nje yako na ndani yako. Vinadhuru unachokifahamu na usichokifahamu katika maisha yako. Vinadhuru mujtamai wako na watu wengine. Kama leo unapigwa mnada, inapigwa mnada nyumba yako, huna pa kwenda kuishi. Kama leo gari unaoitembelea ni ya mkopo wa riba, mafanikio yako yako wapi? Kama leo nyumba unayoijenga ni kutokana na mkopo wa riba, utapata nini katika makazi yako katika hiyo nyumba zaidi ya kuambulia dhambi? Maajali yanatokea barabarani kwenye magari mengi ni ya mkopo wa riba. Ndiyo madhara hayo tunayokutana nayo katika mambo ya riba na mengineyo mengi sana ambayo ni madhara ya riba. Ukiachilia madhara tutakayokwenda kukutana nayo akhera, ambayo ni vita hivyo pia vya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yanayoamrishwa na kuacha yale yanayokatazwa. Riba. Riba kilugha wanasema ni alfadlu wa ziyada, ni kile kilichobakia na kile kinachozidishwa kilugha. Katika muamalati kuna mambo yanafanyika ndiyo yanasababisha mambo hayo kuambiwa hii ni riba. Kwa wale wafanyabiashara, unaponunua kitu chenye thamani ya 10,000, ile ni thamani yake ya asili. Thamani ile ya asili ukienda wewe ukaiuza kwa shilingi 20,000, maana yake kuna ziada ya 10,000 nyingine. Hapa itakuwa kile kilichozidi ni riba, na ndicho kilichokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa riba katika mathalan madeni, umekopa shilingi 20,000 lakini unatakiwa kurudisha shilingi 30,000 au 25. Hii tano ulimkopa nani? Hii tano ni ile ziada inayokatazwa ambayo Kiswahili tunaita riba. Na hii ndio yenye madhara yote haya tuliyotangulia kuyasema. Hiyo ndiyo riba. Lakini riba kiistilahi ya wanazuoni, na tukisema kiistilahi ya wanazuoni ni kupitia maimamu wetu wanne, Imam Adham Abu Hanifa, Imam Maliki na Imam Shafi'i na Al-Hanbali. Haya madhehebu haya yote wamepatana, ijapokuwa wamekhtalifiana kidogo, lakini wamepatana kwamba riba haifai. Kwa namna hii tunaizungumzia sisi, ijapo kunaweza kukazungumzwa kwa namna nyingine ambayo si hii niliyoizungumza mimi, kwa maana ya maslahi mengineyo. Narudia hapo, hawa maimamu wanne wote wamepatana kwamba riba haifai, kila mmoja kwa maelezo yake, lakini inawezekana kwa maelezo mengine yasiyokuwa haya ikaja kuelezwa riba kwa maslahi mengine.
Sheikh Muharram, umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo niliyoieleza ndiyo riba, na istilahi ni kuzidi asili katika bei au deni au muamala mwingine wote unaofanana na kile kitu thamani yake. Hicho kitakachozidi kinaitwa riba, na riba ni haramu. Riba ni katika mubiqat, katika yale madhambi mabaya makubwa saba ambayo yanasababisha machukivu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na riba ikiwemo. Imezoeleka kwa kawaida ya Kiswahili au ya maisha yetu ya kikawaida tunayoishi, kinaweza kikafanywa kidogo kitu kikubwa kwa maslahi ya wakubwa, na kinaweza kufanywa kikubwa kitu kidogo kwa maslahi ya wakubwa. Imezoeleka katika maisha yetu tunayoishi, kinaweza kufanywa kitu kidogo kikawa kikubwa kwa maslahi ya wakubwa, na kitu kikubwa kikawa kidogo kwa maslahi ya wakubwa. Wakubwa kina nani? Hapo nyinyi wenyewe mtatia sahihi. Kikubwa kilichofanywa na Allah katika kukataza riba kinatakiwa kiwe kikubwa mpaka katika maisha yetu ya kawaida. Tunaposema shirki ni katika madhambi makubwa, na leo ukitaja mtu mwambie huyu kafanya shirki, kila mmoja asema waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Huyu kaua, kila mmoja asema waliyadhu billah. Huyu katukana mama au baba, kila mmoja asema waliyadhu billah. Na hayo yote ni katika madhambi makubwa. Lakini pia miongoni mwa madhambi makubwa mfano wa hayo niliyoyataja na riba. Kwa nini kwenye riba hakuna mtu tukitaja riba anayesema waliyadhu billah, wakati imewekwa katika mafungu au katika sehemu ile yaliyowekwa madhambi makubwa? Hapa ndugu zangu, tunatakiwa tuzinduke kwa kiasi kikubwa sana kwa kuiona riba ni sehemu ya madhambi makubwa, kwa kuiona riba ni sehemu ya yale ambayo yatatufanya maisha yetu ya duniani yawe ni mabaya na maisha yetu ya akhera yawe ni mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijapo Sheikh nimesahau kueleza riba imegawanyika mafungu mangapi. Dakika mbili.
Dakikatain ila salati la ziyadata baadaha.
Inshallah. Inshallah. Riba wanazuoni wameigawanya kwenye mafungu matatu. Kuna riba al-fadli na kuna riba al-qarni na kuna riba an-nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kitu cha kwanza nilichokisoma kwa msemaji kabla ya yale aliyoyasema. Kitu cha kwanza nilichokisoma kwa msemaji kabla ya kile alichokisema, nimesoma kitu kinachoitwa malezi. Mungu akanifundisha hilo, elimu kulelewa. Jua utakavyojua, lakini ukiwa na watu kuwa mtawadhi. Sio kwa sababu shekhe wako wewe ni shekhe mkubwa sana, sio kwa sababu babako wewe ni mtu mkubwa sana, sio kwa sababu wewe una cheo kikubwa sana. Kuwa mtawadhi, man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah. Angalia misamiati aliyotumia. Watu walio mbele wananinyima uhuru, tunatumia lugha wa kujifaragua. Siwezi kujifaragua.
Kwa watu waliokuwa huku. Sisi talabatul ilmi, kupitia hili tunahitajika kujifundisha kitu, na utaalamu wa kusikiliza ni kuanza kumsoma msemaji kabla anachokisema. Muda mwingine unapata hamu ya kusoma kwa vile alivyo msemaji. Muda mwingine unaisikitikia elimu kwa sababu ya yule aliye na elimu. Mbona elimu siko vile alivyo, hivyo sikingi huyu jamaa hatafanani na hii. Ndio pale wanasema huyu jamaa angekosa kusoma dini, sio angekuwa nani, sio angekuwa jambazi. Sasa hili vijana wenzangu, talabatul ilmi, wallahi tujifundishe. Jambo la pili, mimi napenda sana niqat. Katuambia dhulma nini, lakini nawapa ujumbe, inawezekana ulisinzia wa message ukawa unasoma. Jamani, kumbe riba ni msingi wa dhulma. Katika vyanzo vya dhulma mojawapo ni nini? Riba. Twadhulumiana, moja katika vyanzo hivyo ni riba. Kama twamuogopa Mungu, twaogopa hasira za Mungu, moja katika vitu vitakavyotukimbiza tuikimbie riba. Mimi nilimsikia hivyo, lakini nikamsikia kung'ang'ania riba kumbe ni katika mambo yanayobwetesha watu kutafuta shughuli salama, shughuli sahihi. Yaani ni njia shortcut tumeiona ya kupata. Nikimkopesha Sheikh Kidago milioni 5, baada ya mwezi arudishe milioni 6, mimi nalala mpaka saa 7. Kumbe tunatakiwa tujitutumue katika kutafuta riziki kama tunapotakiwa kujitutumua kutafuta pepo. Tuache njia za shortcut. Tulipozoea njia za shortcut ndipo tulipokuja na mifumo ya kuacha kuoa. Hii inachelewesha amali. Wakati nikimuonyesha 5,000 tu tunakutana pale. Hii ni mazoea ya kupenda shortcut. Lakini katika jumla ya hasara na balaa la riba, kumbe riba inaua ibada ya kusaidiana. Tunakuwa susu, yaani mtu kakwama, kafiwa, anakuja kukuomba msaada, pole sana, lakini nitakupa 100,000, baada ya mwezi mmoja rudisha 150,000. Yaani mtu anakuwa mkavu wa moyo, ana tatizo, anauguliwa, uwezo wa kumsaidia unao, unaona hapa hapa masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Hivi inakuwa sauti yangu au hizi muyuki? Jamani, hii tutapambana naye. Rangi hiyo ikae huko. Pepe au za 50 50 hizi. Kusaidiana ni ibada. Tukipenda riba, nyoyo zinakuwa kavu, tunaacha mfumo wa kusaidiana. Sheikh, tunakushukuru. Mungu akubariki wewe pamoja na sisi wasikilizaji wako, akufungue katika ilmu wewe pamoja na sisi, na kupitia hili, kupitia ibada hii twamuomba Mola iwe sababu ya kutuingiza katika jopo la waja wema. Rafiki yangu, palipokuwa na jari kwa majururu, Sheikh Uthman bin Khamisi At-Tabari, Mnyamwezi mutakawitul qamari.
Naibu imamu wa msikiti ambao wanaswali watu wengi sana, wanaswali watu wa mjini, imamu unayeongoza kwa kuswalisha wenye hela. Lakini wengine.